Mukwala wakati anatambulishwa, afisa habari alisema kwamba zikipigwa tu wa imo, ikipigwa tu wa, lakini mpaka sasa hajafunga. Kwako kama shabiki wa Simba, unamzungumziaje Mukwala? Ni kweli ndio striker ambaye ulikuwa unategemea aje kufanya makubwa, ama tumpe muda Mukwala?
Tumpe muda. Tumpe muda kwa sababu ligi ya Tanzania sasa hivi imeadvance, imekuwa kubwa. Kwa hiyo inatakiwa mashabiki wa Simba na wanachama wampe muda. Alafu isitoshe klabu yetu sasa hivi ipo kwenye kutengeneza timu. Kwa hiyo wachezaji wanaokuja, mimi naomba tuwape tu muda, tutakaa vizuri. Pia ukizingatia hao Yanga unaowaona hao hawajajenga timu kwa wiki moja wala wiki mbili. Wamekuja wakina Balinya, wamekuja wakina Ipe Nyemiena, wamekuja wakina Moringa. Engineer alikuwa anatafuta timu, hajatengeneza timu kwa miezi mitatu kama sisi tunavyotaka. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Simba na wanachama wote tuwe wavumilivu, timu yetu itakuwa nzuri. Hata Arsenal hao wamestruggle na Arteta mpaka leo unaona wanashika top 10 pale, hawajafanya kazi rahisi.
Kwa hiyo kwa msimu huu mashabiki wa Simba wavumilie, hata kombe msipobeba wavumilie.
Mpira hauna lazima. Mpira hauna lazima. Mpira ni utulivu. Mpira ni uwekezaji. Ukiwekeza unategemea matokeo. Tumewekeza. Mo kasema bilioni kama 6 hivi kasajili.
Bilioni 7.
Bilioni 7, yes, bilioni 7. Ukiwekeza hata ukiwekeza kiwanda lazima utulie kwanza, utasubiri matokeo. Huwezi kuwekeza leo ukaanza kuvuna leo. Kwa hiyo hizo bilioni 7 zilizowekezwa tusubiri labda kama mwaka hivi, miaka miwili, tutaweza tukakaa sawa.
Kwa hiyo Yanga atakuwa anatawala tawala hii miaka miwili hii.
Haimaanishi hatutawapa upinzani. Upinzani tutawapa. Na mpira Yanga unaowaona hawa leo, si wamecheza mfululizo back to back miaka mitatu. Back to back miaka mitatu. Hawa unaoona leo wanaenda ligi na wanaweza kufuata majeruhi, wanaweza kufika katikati ya ligi wakayumba, kwa sababu mchezaji ni binadamu, anaweza akayumba.
Sasa wao wana quality nyingi. Yaani kwa mfano leo hii Chama asipokuwepo, Pacome yupo, Pacome asipokuwepo, Azizi yupo, wana Maxi. Huoni kama wao wana faida kubwa sana? Wana Musonda, wana Duke Abuya, Mudathiri, Sure Boy.
No, mpira huko, yes, mpira huko hivyo, lakini Yanga wanashiriki klabu bingwa barani Afrika. Wanaenda kukutana na miamba. Sisi tunashiriki shirikisho. Sawa? Kwa hiyo tuna tofauti. Kwa hiyo hata usajili wao wamefanya kwa kuangalia kombe wanaloshiriki, na sisi tumefanya kwa kuangalia kombe tunaloshiriki. Asingeweza kusajili Mo kwa bilioni 10 kwa sasa wakati tunatengeneza timu. Tusajili kwa bilioni 30 wakati tunatengeneza timu. Tunaweza tukasajili kwa gharama kubwa alafu tukayumba. Bora tuanze hivi hivi tulivyoanza, tutakwenda, maingizo yatakuwepo, kutakuwa na dirisha dogo. Tunaweza tukaingiza tena wachezaji wengine. Yes, kadri jinsi muda unakwenda tunafanya rotation ya kikosi ya usajili.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.